Waheshimiwa viongozi, na hadi sasa tunavyoendelea kuongea kuna maeneo mengi sana yameendelea kuathirika. Mpaka leo tuna jumla ya kata 12 ambazo zimefikiwa na kuleta madhara kwenye nyumba mbalimbali. Lakini pia tunazo kaya 2629 zilizoathirika na maji haya. Katika hizo tunazo nyumba 234 ambazo zimebomoka kabisa. Lakini pia tunayo maeneo ambayo maji yamefuata makazi, mito imehama na kuwahamisha wakazi ambao wako kwenye maeneo hayo kwa miaka mingi. Kata ya Makware, kijiji cha Ngereka, tulikuwepo hapo asubuhi. Kuna wenzetu wamekosa nyumba, wamekosa mashamba, na sasa kuna mto mpya umeanzishwa kwenye yale maeneo ya makazi ya watu. Mto ule kutoka kwenye asili yake mpaka ulipo sasa panakaribia mita 800 au kuzidi kidogo. Kwa hiyo wananchi wale hawana kiwanja, hawana mkokoa, wala hawana makazi. Tunayo sababu ya kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo pia ilileta vifaa vya kutoa msaada hapa Kyela, na asubuhi ya leo tumepeleka kwenye eneo hilo magodoro, tumepeleka mchele, tumepeleka sabuni na vifaa vingine. Katika kutekeleza majukumu haya ya maafa, tumekuwa tukipokea wadau mbalimbali ambao wametuunga mkono kwa ajili ya kutusaidia. Kwanza ni ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ilileta vifaa mbalimbali yakiwemo magodoro 192, wameleta tents 20, wameleta mikeka ya kutosha ilikuwa kama 1172, lakini pia walileta blanketi 150 na pia walileta vyombo kwa ajili ya kuhifadhia maji salama ya kunywa.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametusaidia tumeweza kufika mahala hapa, na nipende kuwapeni pole sana, poleni sana, poleni sana sana sana. Kwa kweli ni jambo ambalo linashtusha na linaumiza. Tulishtuka tulipopata hizi taarifa, lakini kwa sababu ya kazi za kuwatumikia tukashindwa kufika kwa wakati sana. Lakini tunashukuru serikali ambayo inaongozwa na mwanamama hodari ambaye ameweza kutuma wawakilishi wakaweza kuleta kilichokuja kama ambavyo mkurugenzi ameongea. Tumekuja na kichache, tutaomba mtupokee hivyo. Tukasema angalau tuje na chakula. Tunajua kwa sasa hivi mnahangaika sana, mambo bado hayajakaa vizuri. Kwa hiyo chakula kidogo tulichokuja nacho, basi bosi wetu ambaye ni naibu spika ataongea kwa niaba ni kiasi gani tumeweza kuja nacho. Lakini ni chakula ambacho tutaweza kugawana kidogo kidogo, angalau kufanya siku ziende mbele wakati tunajipanga turudi kwenye maisha yetu ya kila siku. Tumekuja, poleni kwa kusubiri muda mrefu, lakini bahati mbaya tumekuwa na ratiba nyingi. Sisi hatutakaa muda mrefu, tutapita kwa haraka kwa sababu bado tuna safari ya huko kwingine pia ambako kuna matatizo kama haya. Basi nisipoteze muda, asanteni sana kwa kutusubiri. Mwenyezi Mungu awape faraja, Mwenyezi Mungu atuepushe na haya, kwa sababu haya yapo nje ya ufahamu wetu na ujuzi wetu. Ni vitu vinavyotokea kwa asili.
Taarifa hizi kweli tulizipokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini kwa sababu ya majukumu ambayo mlitutuma wanawake wa mkoa wa Mbeya, tukaona kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atupe muda ambao tuweze kufika hapa kuwapeni pole. Poleni sana. Kama alivyokuwa ameongea mbunge mwenzangu, kwa sababu kina mama mnajua kwamba wabunge wa mkoa wa Mbeya wa viti maalum wako wawili.
Sasa kama alivyoongea, tukaona kwamba tufike mara moja kwa ajili ya kuwapeni pole, lakini tutafute chochote ambacho angalau tuwashike mikono ya pole, ambacho kama alivyosema mwenzangu, siwezi kurudia kusema, atakuja bosi wetu, na naweza kusema ni bosi wetu kwa sababu ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtoto wenu wenyewe hapa Tulia Ackson Mwansasu.
Mlagila Jumbe anawasalimu sana. Tunafahamu alishakuja huku akawaona akawapa pole. Poleni sana. Na hata leo angeweza kuwa pamoja nasi, lakini sisi tukasema kwa sababu yeye alishakuja, ngoja na sisi tuje sasa. Kwa hiyo mpokee salamu za mbunge wenu, anawapenda sana na anawakumbuka sana. Na hata sisi kuwepo kwetu hapa leo, ana taarifa kwamba leo tunakuja hapa, na yeye kama visingekuwa vikao kwamba vinaendelea kule, na yeye tungekuja naye tena. Sawa ndugu zangu, Kwa niwape pole sana. Lakini kama alivyosema mkurugenzi wetu, nyinyi mmekuja kwa niaba, kwa sababu hatutaweza kwenda vijiji vyote vilivyopata changamoto. Lakini tumekuja hapa tuwape pole ninyi, basi salamu hizi za pole mtatufikishia kwa hao ndugu zetu. Sasa wakati akizungumza naibu waziri hapa alieleza kwamba tukitoka hapa tuna kituo kingine, tunaenda Busokelo, nao wamepata changamoto. Kwa hiyo tukitoka hapa tunaenda kuwaona na Busokelo pia. Poleni sana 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 Wanaipinda, poleni sana sana Wanakisale na vijiji vyote ambavyo vimepata changamoto. Sawa, sasa hawa ndugu zangu wawili wao ni wabunge ambao wanawakilisha wanawake mkoa wa Mbeya. Kati yenu hapa wako kina mama ambao walipiga kura wakawachagua hawa kina mama wawili. Kwa hiyo hawa ndio wawakilishi wenu kwa sasa. Sawa ndugu zangu? Sasa na mimi wamenipa heshima ya kuzungumza kuhusu mchango tulioleta siku ya leo. Nichukue fursa hii tena kama alivyosema mkurugenzi na kama alivyokuwa amesema mheshimiwa mbunge, tunaishukuru sana sana ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo kinachoshughulikia maafa, kwa kutukimbilia Wanakyela tulipopata changamoto hii. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo walilolifanya ofisi ya Waziri Mkuu ni kubwa sana. Kwanza wametambua kwamba tuna changamoto huku Kyela, lakini hawakutambua tu, wakachukua hatua ya kutuletea hivyo vitu mbalimbali ambavyo amevisema mkurugenzi. Kwa na mimi niungane naye kuishukuru sana ofisi ya Waziri Mkuu ambayo kimsingi iko chini ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye huku kwenu pia Kyela alifika wakati wa kutafuta kura. Kwa hiyo sasa yeye ndio rais wetu na hicho kitengo kiko chini yake. Kwa hivyo sasa nilete pia pole zake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawapa pole sana Wanaipinda, pole sana Wanakyela kwa maafa haya yaliyowapata. Poleni sana. Sasa baada ya kusema hayo, kwa sababu hatutachukua muda mrefu sana hapa, na kwa sababu ninyi mnafahamiana zaidi, na nimefurahi kusikia hapa mnayo kamati maalumu ambayo inaratibu hii michango. Ni muhimu tuitumie ile kamati yetu, yenyewe inafahamu mwenye uhitaji zaidi ni nani. Kwa hivyo watoto wenu leo tumekuja hapa tuwape pole, lakini pamoja na kuja kuwapa pole, tukaona tunaweza kusema tumesemea Dodoma na huku tulikuja kuwakilisha na mheshimiwa mbunge, kwa sababu alipokuja aliwaeleza kwamba ameleta na salamu zetu. Zile salamu za Mheshimiwa Waziri Mkuu ni mheshimiwa mbunge wenu Ali Mlagila, lakini pamoja na wabunge wa mkoa wa Mbeya walimpa pole pia. Lakini kwa sababu hatukuweza kufika, tukaona tufike. Sawa jamani, Sisi kama watoto wenu tunawaheshimu sana, tunawapenda sana, tukasema tufike tuwape pole. Sasa kwa sababu ya majukumu hatuwezi kufika kila mahali. Nyinyi msipokee salamu hizo kwa niaba. Salamu hizi tulizokuja kutoa pole kwenu ni hizi hapa mbele. Tumewaletea mchele kilo 200, tumeleta unga kilo 650, lakini pia tumeleta maharage kilo 240. Tunaomba mzipokee hizo salamu zetu za pole na mfahamu ndugu zenu tuko pamoja nanyi. Na hili tatizo kama sisi tumeshafika huku na tunaona maji bado yapo, ni wazi uhitaji bado ni mkubwa, na sisi tutajitahidi huko tunakoenda, kama ambavyo tunashirikiana vizuri na mbunge wenu, tutaendelea kushauriana namna bora ya kuangalia haya matatizo ambayo yapo huku. Na si hili tu peke yake, lakini pia tumeona miundombinu wakati tukija Kwamba pale sehemu ya daraja ni shida kabisa. Kwa hiyo hayo nayo yataleta changamoto kwa muda mrefu, hata kama maji yakishaisha usafiri utakuwa ni shida. Kwa hiyo hilo nalo atakapokuwa anazungumza mheshimiwa mbunge wenu, sisi tukiungana naye basi tunaamini kwamba serikali itatusikiliza na itafanya jambo hapo. Kwa hiyo madam tumejionea, ndugu zangu, ninaomba mpokee huo mchango wetu kidogo ambao tumekuja kuwaona kwa maafa haya yaliyowapata. Poleni sana sana sana, na tunaamini wakati mwingine tutakapoonana utakuwa ni wakati ambao ni wa furaha na sio kama huu ambao tunasikitika kwa nyumba zetu zilizoharibika, vitu vyetu vilivyoharibika, maafa tuliyoyapata, mifugo tuliyopoteza na mambo kama hayo. Lakini juu ya hayo yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwatunza ninyi wote pamoja na hizo changamoto, lakini ninyi mko salama. Hizi changamoto zingine ni zile ambazo tunaweza kuendelea kuzifanyia kazi kadri muda unavyokwenda.